La himizo.
Msikilizaji, moja kwa moja tuweze kupata neno la himizo jioni ya leo. Na neno la himizo jioni ya leo nitakuwa nasoma vitabu kadha wa kadha pale tunapobarikiwa kwa pamoja jioni ya leo msikilizaji. Na nitaanza kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja na ambaye ni Yesu Kristo. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja, msikilizaji, na kila mmoja tunaelewa ni nani, Adamu pale msikilizaji, ambaye alikuwa mtu wa kwanza, mauti ilitawala kwa sababu ya yule tu mmoja. Lakini tunaambiwa zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema, ambao ni sisi, baada ya kufa kwake Yesu Kristo na kufufuka na kutupa wokovu na kutuachia neema na kile kipawa cha haki, na ukipenda righteousness kwa lugha ya Kiingereza, watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Kwa maana msikilizaji, unapompokea Yesu, ndiyo neema ilishuka, ndiyo, na neema ilipokuja tunaambiwa kwamba kile kipawa cha haki na tutatawala katika uzima kwa yule mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Neema ilikuja, lakini lazima kwanza uikubali. Utaikubali kivipi? Utaikubali kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ili uweze kuokolewa, na ili pia ile neema sasa ianze kufanya kazi katika maisha yako, na kile kipawa cha haki na ambacho Biblia inatuambia watatawala katika uzima wa yule mmoja Yesu Kristo kiweze kuwa pale ndani, msikilizaji. Na tunapookoka kuna jambo moja msikilizaji nataka kukupa jioni ya leo, ni kwamba tunapookoka tunatawala kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo msikilizaji, haustahili kuwa unanungunika kila wakati, haustahili kuwa mtu wa kuhuzunika kila wakati, haustahili kuwa mtu wa kukosa amani kila wakati, maana Biblia inatuambia hivi, waliompokea aliwapa wana kuwa ama aliwapa uweza kuwa wana wa Mungu. Na huyu ni Yesu Kristo, na ambaye Biblia inatuambia kwamba tunatawala kupitia yeye, msikilizaji. Hivyo katika haya maisha unapoamka ni vizuri kujielewa wewe ni nani. Kwanza wewe ni mwana wa Mungu na pia unatawala kupitia Yesu Kristo. Kumaanisha kwamba chochote kile unachozungumza, kumaanisha kwamba kile unachokifanya, unastahili kuelewa uko mamlakani pamoja na Yesu Kristo, yani kupitia Yesu Kristo. Yani aliwepa uwezo. Kumbuka Adamu alipoumbwa na Mungu aliwapewa mamlaka ya kutawala hapa duniani, lakini baada ya kutenda dhambi yale mamlaka akayapokonywa, na Yesu Kristo akaja akaturejeshea tena yale mamlaka. Na ndiposa pale tunaposoma tunaona ya kwamba tunatawala kupitia Yesu Kristo, msikilizaji. Na utaelewa ya kwamba msikilizaji, unaposoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 6 yasema hivi, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Na ambao watatawala pamoja naye ni wale msikilizaji, na ambao watashikilia imani, ambao watasalia ndani ya Yesu. Atakapokuwa narudi, je, atakupata umesimama? Atakapokuwa narudi, je, atakupata ukiwa pale kanisani lakini umezoea neno la Mungu? Na hawa tunapoambiwa katika Ufunuo kwamba watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000, kwa maana kwa sasa hivi kupitia Yesu Kristo tunatawala. Na kama unataka pia uje kutawala pamoja naye, unahitajika kusimama katika wokovu. Na msikilizaji, unaposoma pia katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 12 yasema hivi, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Msikilizaji, katika haya maisha kuna mambo na ambayo tutayapitia. Katika haya maisha kuna changamoto na ambazo utazipitia, lakini hapa tunaambiwa kwamba kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, yani tutatawala pamoja naye. Kwa sababu kwa wakati msikilizaji, tuko na mamlaka kupitia Yesu Kristo. Yani tuko na mamlaka ya kuamua maisha yetu, hata maisha ya kiasili.
Vile utakavyojichukulia, vile utakavyozungumza, una uweza, una mamlaka ya kudetermine maisha yako ya kesho. Maana yale mamlaka kupitia Yesu Kristo tulipewa, na ndiposa tunaambiwa nguvu za mauti ama uhai na kifo zi katika ulimi wetu. Ni nini hicho unachokizungumza? Unapozungumza, unazungumza kama mwana wa Mungu, unazungumza kama mmoja na ambaye anatawala kupitia Yesu Kristo, ama tu unaangalia na unaanza kuinamia chini na unasema mambo hayaendi vile nilivyokuwa natarajia, yaani haya maisha ni magumu. Lakini kuna tofauti, msikilizaji, kwa ambao wameitwa na huyu Yesu Kristo. Maana tunaambiwa kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, na imani yetu inadhibitika wakati hata uchumi wa dunia unaonekana kuporomoka. Pale ndipo sisi wenye haki tunastahili kuelewa sisi ni kina nani, yaani tunatawala kupitia Yesu Kristo. Na hivyo unastahili kunenea maisha yako, msikilizaji. Yaani tunastahili kutembea tukielewa ya kwamba neno la Mungu linasema hivi, Warumi 6:4, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kama umeokoka, hamna haja ya kuendelea kuhangaika. Elewa ya kwamba wewe ni nani. Wewe ni kiumbe kipya. Acha kushinda ukisema watu wa kwetu wako 1 2 3. Elewa ya kwamba neno la Mungu linasema wewe ni kiumbe kipya, umefanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo unastahili kujielewa na kutambua ya kwamba huyu Yesu Kristo ninatawala kupitia yeye. Maisha yako unaweza yaamua ya hapo kesho. Haijalishi vile mambo yamekuwa, haijalishi vile maisha yamekupeleka. Lakini ninachotaka kukuambia katika Mhubiri 8:4, kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mfalme kupitia Yesu Kristo. Na kwa hivyo hilo neno nalo linena kuhusiana na maisha yako, ni wewe kuchukua neno la Mungu na kuanza kulinena katika maisha yako. Mhubiri anatuambia neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo wafanya nini? Yaani akishasema amesema. Na ili neno la Mungu tumepewa kama Wakristo linastahili kuwa hivyo. Alistahili kuwa na wasiwasi, haustahili kuingiwa na wasiwasi. Unapojielewa wewe ni nani, kwamba unatawala kupitia Yesu Kristo, hautahangaishwa tena, hautateseka tena. Barikiwa.